Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa familia ya Mungu, ni matumaini yangu wengi wenu mupo katika hali njema ya afya, na kwako wewe ambaye afya yako ina mgogoro, na kuombea kwa Mungu ili akuponye upesi, ili urejee kwenye shughuli zako za kujipatia riziki za kila siku. Tunasoma somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 12. Yesu akaanza kusema na Mafarisayo kwa mifano. Mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu, akazungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Hata baada kwa wakati wake akatuma mtumwa kwa wale wakulima ili apokee kwa wakulima katika matunda ya mizabibu. Wakamtwaa, wakampiga, wakamtoa nje, hana kitu. Akatuma tena kwao mtumwa mwingine, na huyo wakamtia jeraha za kichwa, wakamfanyia jeuri. Akamtuma mwingine, huyo wakamuua, na wengine wengi, hawa wakiwapiga na hawa wakiwaua. Basi alikuwa na mmoja bado, mwana mpendwa wake, huyu naye akamtuma kwao, mwishoni akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima wakasemezana, huyu ni mrithi, haya na tumuue, na urithi utakuwa wetu. Wakamkamata, wakamuua, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu. Basi atafanyaje yule bwana wa shamba la mizabibu? Atakuja na kuangamiza wale wakulima, na lile shamba la mizabibu atawapa wengine. Hata andiko hili hamjalisoma? Jiwe waliolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Nao wakatafuta kumkamata, wakaogopa mkutano, maana walitambua ya kwamba ule mfano amewanenea wao. Wakamwacha wakaenda zao. Simulizi la Injili hiyo ambayo tumeisoma inazungumzia juu ya agano ambalo Mungu alianzisha na wanadamu na ambalo alituita tulishiriki. Somo limezungumzia juu ya nyakati nzuri na pia nyakati za usaliti na kukataliwa. Kwa njia ya somo hilo, Yesu anatangaza kung'atuliwa kwa viongozi wa Kiyahudi. Shamba la mizabibu katika mfano huo linafananishwa na taifa la Israeli. Mungu akiwa bwana shamba, wakulima ambao waliajiriwa na Bwana Mungu ni viongozi wa Kiyahudi walioteuliwa na Mungu kulisimamia taifa lake la Israeli. Mara kwa mara Mungu aliwatuma manabii kwa taifa lake hilo ili kuwaonya na kuwakumbusha watu wajibu wao. Lakini wajumbe hao hawakupata mapokezi mazuri. Wengi wao walifanyiwa mambo mabaya yasiyo ya kiungwana, waliuawa. Kutokana na mazingira hayo ndipo Mungu akaamua kumtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo, akiwa na matarajio ya kuwa huenda watampa heshima stahiki. Kumbe sivyo. Viongozi hawa waliwaua manabii, watajaribu tena kumuua mwana pekee wa Mungu. Ni kama alivyosema mwinjili Yohane katika Injili yake sura ya kwanza aya 11. Alifika katika mali yake, lakini walio mali yake hawakumpokea. Tafakari hii imeletwa kwako leo hii nami Padri Anthony Chilumba kutoka Jimbo Katoliki la Lindi.